Karibu sana katika studio zetu za kutoka Washington DC, Swahili Villa Online TV pamoja na Columbia, South Carolina. Tunaye tena kwa mara ya pili katika mazungumzo yetu mafupi tu siku hii ya leo, mgombea kiti cha urais kupitia au mtiania kupitia Chama cha Demokrasia cha Maendeleo CHADEMA, Mayrose Majinge. Anatupatia tu kwa ufupi tu zoezi alilolifanya na kulikamilisha la kurudisha fomu hapo katika makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo mjini Dar es Salaam.
Asante sana Dr. Patrick. Niseme tu kwanza ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ni amewezesha yeye, kwa sababu bila kutupa uzima, afya, nguvu, hekima, maarifa ingekuwa ni kazi ngumu sana. Unajua muda ulikuwa ni mchache sana kukamilisha zoezi zima, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia. Lakini pili ni washukuru Watanzania wote, hasa wanachama wenzangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mwamko wao wa kuniunga mkono na kujitokeza katika kunidhamini katika kanda zote 10. Na zaidi kwa kweli niendelee kuwashukuruni ninyi wanahabari kwa sababu na nyinyi mmekuwa mstari wa mbele kuungana nami katika kutaka kujua zaidi kinachoendelea, na hiyo inasaidia katika kutoa hamasa, inasaidia katika kuongeza imani kwa Watanzania ambao tunatarajia watafanya maamuzi sahihi mwaka huu wa uchaguzi katika kuleta mabadiliko ya kweli, kwa sababu ukizingatia Dr. Patrick kwamba mimi Dr. Mayrose Kavura Majinge ni mwanamke ambaye nimeelimika vizuri, nimejiandaa vya kutosha na nina dhamira ya dhati kabisa kupeperusha bendera ya chama changu katika kuelekea katika ofisi kubwa Ikulu kuongoza Watanzania, na zaidi ukizingatia pia taaluma yangu ya maendeleo ya binadamu kwamba ni taaluma pekee sana ukilinganisha na watiania na wagombea wengine ambao tayari wamejitokeza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo niseme tu nawashukuruni sana wanahabari na wote ambao mmekuwa mkishirikiana na mimi katika kufikisha dhamira hii nilionayo kwa Watanzania na dunia. Na kwa hiyo niwaahidi tu kwamba sitawaangusha, na nishukuru pia kwa namna pekee wanachadema wenzangu wa makao makuu, hasa mkurugenzi wa uchaguzi, afisa wetu wa habari na wote waliopo pale, maafisa mbalimbali wa pale makao makuu, nao kwa ushirikiano nao wao katika kuhakikisha kwamba hatimaye tumekamilisha zoezi hili muhimu sana katika historia yetu ya Tanzania.
Sasa tu kwa kifupi tu tena, hebu tuambie wewe umetia nia kama niseme ni mama au niseme ni katika kundi la kina mama, na tunavyoelewa katika takwimu za nchi yetu ya Tanzania wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Unaona ni kitu gani? Nafikiri katika mahojiano yetu ya mwisho iliyopita tulijaribu kugusia tu hili swala la kina mama sio kutojiamini, bali ni kutokuwa na ile hamasa ya kutaka kugombea nafasi hizi za juu za uongozi. Tofauti na hapa Marekani tunaona sehemu nyingi sana za uongozi zimeshikiliwa na akina mama. Wewe mwito wako ni nini kwa kina mama Tanzania nzima?
Wito wangu ni kwamba wasimame imara, wasiogope, kwa sababu sisi kina mama ni viongozi wazuri sana na jamii inatutegemea mno, inatusikiliza, kwa sababu ukiangalia hata swala la demokrasia ambayo ndio chachu ya maendeleo ya watu, wakina mama tuko vizuri zaidi katika demokrasia ukilinganisha na kina baba, kwa sababu unajua katika huruka za wanadamu wakina baba wana tabia za ubabe ubabe. I mean, huo ni ukweli ambao hatuwezi kujadili. Kwa hiyo kina mama nawahamasisha tu kwamba wasiogope, wasimame, kwa sababu wengi tumesoma vizuri, tuna karama kubwa ya kiuongozi. Kwa hiyo wasiogope na wasimame, na watu watawaunga mkono kama mimi wanavyoniunga mkono.
Sasa katika kupita katika sehemu mbalimbali umezungumzia kanda 10 kuhusiana na jinsi chama chenu cha Demokrasia na Maendeleo kilivyopanga taratibu zake, na kupita katika kanda zote 10 hizo umegusia muda ulikuwa ni mchache sana. Wewe katika uchaguzi unaokuja mwaka 2025 kama wote tukiwa hai, unalizungumziaje suala hili la muda? Muda uongezwe au muda upunguzwe?
Mimi nafikiri kwa sababu naamini Mungu kimpendeza nitakuwa mimi mwenyewe madarakani. Kikubwa nitakachokifanya katika swala la masuala ya watiania ni kuhakikisha kwamba hasa swala la urais watiania wanajulikana hata mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, kwa sababu mfano urais ni taasisi nyeti sana. Tunahitaji kiongozi ambaye tutakuwa na muda wa kutosha kumfuatilia, muda wa kutosha kufahamu anatufanyia nini, atatufanyia vipi, muda wa kutosha na yeye kupa nafasi kuhakikisha kila Mtanzania amepata muda wa kumtafakari, kwa sababu vinginevyo kwa kweli kulingana na muda sasa hivi uliopo inakuwa ni changamoto. Lakini ni wapongeze pia sana viongozi wote wa taasisi za vyama ambavyo ni vinaitwa vya upinzani, kwa sababu ukiangalia mfumo wetu wa Tanzania kwa kweli si rafiki sana katika uendeshaji wa shughuli za kisiasa. Nafikiri kama utakumbuka hata sisi hasa kipindi chetu hiki tulifungiwa kabisa masuala ya kufanya shughuli za kisiasa, lakini wamekuwa na changamoto kubwa sana hasa viongozi wetu wanaoongoza taasisi zetu za upinzani, kwa sababu wamekuwa wapewe uhuru na kufanya kwamba zimekuwa siasa za kutegeana. Yani unakuwa ni mtu anaona ni ngoja nichelewe kutoa taarifa zangu ili nisije nikawekewa vikwazo na vizingiti tu vya makusudi na serikali. Kwa hiyo niseme tu kwamba nichukue tu fursa hii pia kuwapongeza na kuwasihi kwamba wasimame na kujua kwamba tumebakiza muda mchache sana kuingia katika mabadiliko na kusahau hizi adha zote tunazozipata.
Sasa ni kwa kukuuliza tu kwa haraka haraka, kuna hii dhana au neno ambalo linatumika mara nyingi sana kwa vyama vingine vya siasa hapo Tanzania, neno upinzani. Hivi hili neno upinzani hamlioni kama linajenga au kuweka taswira isiyo sahihi kama linavyotumika na chama ambacho kiko madarakani sasa hivi? Kwa nini nyinyi msiitwe vyama vya siasa Tanzania na wanatumia neno upinzani?
Ni katika tu hiyo ni katika uwasilishaji tu wa kilugha. Yani niseme tu hivyo, mimi kama mtaalamu wa maendeleo ya binadamu kwamba kuwa vyama vya upinzani sio Kiswahili, yani hiyo wanaita hiyo, yani usemi huo sio kusema kwamba una tatizo, ila tatizo ni namna tunavyochukuliwa. Niseme labda hivyo, kwa sababu ni swala ya lugha tu kwamba ni upinzani, lakini sio maana yake kwamba labda ni watu ambao labda tunapinga nini au sisi ni watu ambao yani vyama vya upinzani ni vile ambavyo viko tofauti na vile ambavyo viko na kile ambacho kiko madarakani, kwamba ni chama ambako kiko kinyume, kwa sababu vyama vingi vipo kwa sababu haviridhiki na uendeshaji au na mambo fulani wa fulani yaliyo ndani ya kilichopo madarakani. Kwa sababu vingeridhika basi vingeungana, ndio maana vikaitwa hivyo. Kwa hiyo katika lugha kama lugha halina tatizo, sema tatizo liko pale ambapo wale walio madarakani wanakuwa kama wanaligawa taifa, kwamba wewe unapokuwa mpinzani una haki ya kupinga, lakini kupingwa kwa mwanadamu yoyote ni jambo jema sana, kwa sababu unapopingwa inakufanya kwanza uwe makini zaidi, inakufanya kwanza uwe imara zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa, halina ubaya. Kwa hiyo mimi wala sioni haja ya kusema libadilishwe, naona liko sawa, kwa sababu ukiwa kiongozi kwanza unatakiwa uwe mtu ambao uko positive, mtu ambaye uko chanya zaidi na kuona kila kitu kwa kukitumia kama fursa ya kukujenga zaidi na sio kukufanya ufanye taifa ligawanyike au ujenge chuki. Hapana. Kwa hiyo kwangu binafsi naona liko sawa tu, halina tatizo lolote.
Je, kama ukiletwa mswada bungeni badala la neno kutumika upinzani, ili vyama vyenu vya siasa viitwe vyama vya ushindani, hilo unakubaliana nalo?
Nafikiri itakuwa ndio kama nilivyosema, ni lugha. Nafikiri ni jema zaidi, ni jema zaidi ili kuondoka kasi fulani, kwamba sio kwamba tunapinga, lakini tunajaribu kutoa hisia za mambo yale ambayo tunaona. Of course ni kupinga jambo ambalo unaona si sawa, ila likiita ushindani pia ni vyema zaidi, kwa sababu itaonyesha ushirikiano zaidi na wanaita ukomavu zaidi wa kifikra.
Sasa kwa kumalizia tu, unajua una majukumu mengi na unahitaji muda wa kupumzika ili kuendelea na majukumu hayo mengine. Kwa kumalizia tu, kama ukichaguliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Demokrasia Maendeleo na ukashinda uchaguzi huu mkuu, serikali yako utaita serikali ya CHADEMA kama inavyoitwa serikali ya CCM kwa sasa hivi?
Hapana kabisa, na hilo nilishawahi kusema hata wakati fulani huko nyuma. Mimi dhamira yangu kubwa sana, ukifuatilia ahadi zangu zile 27, ni pamoja na kuhakikisha serikali inatoka mikononi mwa chama fulani au mtu fulani na kuwa serikali ya Watanzania. Serikali sio ya kikundi fulani au ya chombo fulani, yani serikali ni ya Watanzania wote. Kwa hiyo mimi sitaruhusu hilo na sitataka kuona hilo, kwa sababu kwanza linagawa taifa, lakini pili linaondoa mamlaka kwa Watanzania, kwa sababu serikali inajengwa na Watanzania. Serikali ni mali ya Watanzania, sio mali ya kikundi fulani wala chama fulani tu.
Asante sana kwa kutupatia nafasi hii kuongea na wewe.
Asante pia, karibuni na natakia heri katika majukumu yenu.